Yanga wamefika, wameshatua Mwanza kwa ajili ya mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar, na mchezo huo unachezwa kesho Jumapili ya Novemba 14, 2022, ikiwa ni siku mbili baada ya kutoka Tunisia, lakini ni siku moja baada ya kuwasili pale jijini Mwanza. Yanga wameenda Mwanza baada ya kufika Dar es Salaam na mchana na usiku wake wakaamka kuelekea Mwanza. Na nimeona Nabi akilalamika kuhusu ratiba, lakini pia akilalamika kuhusu wachezaji wake kutokufanya mazoezi. Amesema wachezaji wake wametumia muda mrefu sana kuwa kwenye ndege kuliko kufanya mazoezi. Ni kweli, lakini sidhani kama kocha anatakiwa kutumia muda mwingi sana kulalamika. Anatakiwa kutumia muda mwingi sana kuhuzunika kwa kushindwa kufanya mazoezi, kwa sababu kinachomtokea yeye kimezitokea timu nyingi za Tanzania, ikiwemo Simba, ikiwemo Azam, na kila mtu alipambana. Lakini nadhani hiyo kujitafutia uspecial kwenye ligi haiwezi ikamsaidia sana. Angewaandaa wachezaji wake, na ndio maana timu hazisajili wachezaji 11, zinasajili wachezaji wengi wengi, ikiwa na maana kwamba kikosi kinaweza kutumika kadiri kilivyo imara. Kama kuna wachezaji ambao watakuwa wametumika sana, wanaweza kupumzishwa. Kwa nadhani instead ya kutumia muda mwingi kuilaumu TFF, kuilaumu bodi ya ligi kwa kutoipangia ratiba Yanga inayoibeba, ni vizuri akatumia muda huo kutafuta wachezaji wazuri kwenye kikosi chake kwa sasa kuweza kuwatumia kwenye mchezo wa kesho wa Kagera Sugar. Kwa hiyo nadhani malalamiko yake kwangu mimi hayana maana, kwa sababu sio malalamiko yanayokwenda na kanuni. Hakuna sheria yoyote inayosema mchezaji akitumika ndani ya siku moja asifanye, kwa sababu sheria inazungumza masaa 48 mtu anaweza kucheza, na Yanga wana masaa 48 hawajacheza. Kwa hiyo hiyo kusafiri na nini ni mipango yenu wenyewe, mliamua kufanya hivyo, lakini nadhani malalamiko hayana msingi kwa mtazamo wangu mimi kama Exaudi Msaka Habari. Asanteni bana.